Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki. Watumishi Housing, taasisi ya umma iliyopewa dhamana ya utekelezaji wa mpango wa kujenga nyumba kwa ajili yako mfanya.
Karibu tena katika kipindi cha Nyumba na Uwekezaji, kipindi kinacholetwa kwako na taasisi ya Watumishi Housing Investment. Hapo awali kipindi kilikuwa kinajulikana kama Ijue Watumishi Housing, na sasa kipindi kinajulikana kama Nyumba na Uwekezaji, kwa sababu tutakuwa tunazungumza masuala ya nyumba, lakini vivyo tutazungumza masuala ya uwekezaji ambao mtapata kuelewa kwa undani kabisa kupitia kipindi hiki chako pendwa. Leo hii upo nami mtangazaji wako Mary Jane Makawia, na nitakuwepo na mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Watumishi Housing Investment WHI, Dr. Fred Msemwa, ambaye atapata kutuelezea lengo la taasisi, majukumu yake, kwa sababu tumeona kwamba taasisi inabadili jina kutoka Watumishi Housing Company na kuelekea katika Watumishi Housing Investment. Je, haya mabadiliko ya jina yanakujaje? Basi katika kipindi hiki utapata kuelewa haya yote na kupata kuona miradi mbalimbali ya Watumishi Housing Investment, malengo yake, lakini vile vile kuweza kupata dhima nzima ya uwekezaji unaendaje. Basi usiende mbali, kaa ujiunge nami. Karibu.
Watumishi Housing Investments WHI ni taasisi ya umma chini ya Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora iliyopewa jukumu la kuanzisha na kusimamia mifuko ya uwekezaji katika nyumba na masoko ya fedha. Kwa sasa WHI imeanzisha na inasimamia mifuko miwili ambayo ni mfuko wa nyumba WHC Rate na mfuko wa faida Faida Fund. WHI imejenga nyumba 1000 za gharama nafuu katika mikoa 19 nchini, na kupitia unafuu wa bei na utaratibu rahisi wa malipo tumewezesha watumishi wa umma na wafanyakazi wa sekta binafsi pamoja na Watanzania waliojiajiri kumiliki nyumba kwa mishahara yao kupitia miradi yetu ya Magomeni Dar es Salaam, Geza Ulole Kigamboni Dar es Salaam, Njedengwa Hilltop Dodoma, Morogoro, Mwanza na Bunju Dar es Salaam. Vilevile, kwa kutumia kampuni yetu ya ujenzi ya daraja la kwanza, tumeshiriki ujenzi wa mji wa serikali na kujenga na kukarabati majengo ya taasisi kadhaa za serikali. Pia tuna mfuko wa faida, Faida Fund. Huu ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ulioidhinishwa na Mamlaka ya Masoko ya Fedha na Mitaji CMSA. Mfuko huu utakuwa wazi kwa Watanzania na wakazi waliopo ndani na nje ya nchi. Utahusisha watu binafsi, wanafunzi, wawekezaji wa kitaasisi kama mifuko ya pensheni, mabenki, taasisi za serikali, sekta binafsi na taasisi zisizo za kiserikali. Mfuko wa faida unamwezesha Mtanzania aliye ndani na nje ya nchi kushiriki uwekezaji na kukuza mtaji wake. Baada ya muda fulani, mwekezaji anaweza kujitoa bila masharti yoyote na utapata pesa yako uliyoiweka pamoja na riba. Unaweza kujiunga kwa kuanza na shilingi 10,000 tu na kuendelea. Hakutakuwa na gharama yoyote ya kujiunga wala kujitoa kwenye mfuko wa faida, Faida Fund. Kwa mawasiliano 0757 43 75 94 au 0222 92 22 11 au info@whc.go.tz.
Ndugu mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Nyumba na Uwekezaji, na kama nilivyokueleza hapo awali, leo nitakuwa na mkurugenzi mtendaji wa Watumishi Housing Investment, Dr. Fred Msemwa, ambaye atapata kutuelezea mambo mbalimbali ya WHI. Dr. Msemwa, karibu sana katika kipindi cha Nyumba na Uwekezaji.
Asante sana mtangazaji.
Karibu. Tumeona Watumishi Housing Investment imekuwa na mabadiliko ya jina kutoka Watumishi Housing Company na sasa kuwa Watumishi Housing Investment. Je, haya mabadiliko ya jina yanaendaje na ni kwa nini mabadiliko ya jina?
Asante sana kwa swali hilo. Mabadiliko ya jina ni kitu ambacho kimetulazimu tukifanye ili mabadiliko haya yaendane na mwelekeo mpya wa Watumishi Housing pamoja na kukidhi mahitaji ya soko na ya kibiashara. Kwa hiyo hatua tuliyochukua ya kubadili jina kutoka Watumishi Housing Company kwenda Watumishi Housing Investment yanaoana na mkakati wetu wa kibiashara ambao unazingatia pia mabadiliko ya soko, mahitaji ya nyumba pamoja na mahitaji ya kiuwekezaji ambayo tumeyaona katika makundi mbalimbali ya jamii, na hivyo kuhitaji chombo ambacho sio tu kitatoa huduma ya kutoa.
Asante sana. Na hapa nyuma yako naona kuna kitu kinaitwa Faida Fund, naamini katika huo uwekezaji ambao unaozungumzia. Labda unaweza kutuelezea kidogo hii Faida Fund ni nini na malengo yake ni yapi?
Faida Fund ni mfuko wa pili Ambao sasa tunaanzisha. Utakumbuka kwamba Watumishi Housing wakati huo ikiitwa Company iliandikishwa na Mamlaka ya Masoko ya Mitaji au CMSA kama msimamizi wa uwekezaji ambaye jukumu lake ni kuanzisha na kusimamia mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Katika kufanya hivyo, mfuko ambao tulikuwa tumeanza nao ni huu mfuko wa nyumba au Watumishi Housing Fund ambayo ilianzishwa kwa kazi hiyo ya kujenga nyumba kwa ajili ya watumishi wa umma. Baadaye tukafungua dirisha kwa ajili ya wafanyakazi katika sekta binafsi na hata wale waliojiajiri ambao ni wanachama katika mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mfuko wa kwanza ambao tulikusanya fedha, tumezitumia fedha hizo kujenga nyumba na tumewauzia watu na zingine tumezipangisha. Huo mfuko wa kwanza. Sasa katika kuendelea kutumia leseni yetu kama wasimamizi wa uwekezaji,
Ndio.
tunakusudia na tuko katika hatua za mwisho kabisa kuanzisha mfuko mpya utakaoitwa Faida Fund. Faida Fund ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao utalenga makundi yote ya jamii, ikiwa ni pamoja na wafanyakazi katika sekta ya umma, wafanyakazi sekta binafsi, wakulima, waliojiajiri, mama ntilie, bodaboda, wavuvi, makundi yote ya jamii. Makundi haya yatanufaika kupitia mfuko wa Faida kwa vile yatakuwa na uwezo au mtu mmoja mmoja atakuwa na uwezo wa kuweka fedha au kuwekeza fedha kidogo kidogo, na fedha zitakazowekezwa zitatafutiwa eneo la uwekezaji lenye faida kubwa, kwa maana ya masoko ya fedha, iwe ni dhamana za serikali, akaunti za muda mfupi katika mabenki na kadhalika, na kusimamiwa kitaalamu ili zizalishe faida, na faida hiyo hatimaye itagawiwa kwa wawekezaji katika mfuko wa Faida Fund.
Kwa kweli naona Watumishi Housing Investments wana mambo mazuri na hii Faida Fund itaweza kuwanufaisha watu wengi sana. Na katika kipindi hiki cha nyumba na uwekezaji tutaendelea kueleza masuala ya uwekezaji ambayo anafanya taasisi ya Watumishi Housing Investment, na wewe ndugu mtazamaji utaona jinsi gani utaweza kunufaika. Dr. Msemwa, tukirudi kwako, labda tuzungumzie malengo ya Watumishi Housing Investment ni yapi na labda mafanikio yaweza kupata toka kuanzishwa kwake ni yapi?
Asante sana mtangazaji kwa hilo swali. Katika kuanzisha Watumishi Housing kulikuwa na malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuwawezesha watumishi wa umma kuweza kumiliki nyumba kwa kutumia mishahara yao. Kwa hiyo tulitakiwa tuweke mfumo ambao utawawezesha watumishi wa umma, wafanyakazi katika sekta binafsi na wanachama wa mifuko ya hifadhi ya jamii ili waweze kumiliki nyumba kwa kutumia mishahara yao au kipato chao. Hilo lilikuwa lengo kubwa la kwanza. Lengo la pili ilikuwa ni kuwawezesha wananchi kujiwezesha kiuchumi kupitia uanzishwaji na usimamizi wa mifuko ya uwekezaji wa pamoja. Kwa hiyo katika haya malengo mawili kumekuwa na mafanikio au kumekuwa na shughuli nyingi zilizofanywa kukidhi haya malengo mawili. Labda nikianza na lengo kubwa la kwanza la kuwawezesha watumishi wa umma pamoja na wale wa sekta binafsi na waliojiajiri kupata makazi kwa gharama nafuu. Muda wote ambao tumekuwepo toka tuanzishwe yapata miaka 8 sasa, tumekuwa tukifanya kazi ya kutimiza lengo hili. Na hivi tunavyoongea tumeweza kujenga nyumba takriban nyumba 1000 nchi nzima, zikiwemo nyumba za walimu katika maeneo yenye mazingira magumu sana na mengine mazingira magumu sana katika mikoa 19 Tanzania bara. Na kwa upande wa kuwawezesha watumishi wa umma kuweza kumiliki nyumba kwa kutumia mishahara yao, tumetekeleza miradi kadhaa katika mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wa Morogoro, mkoa wa Mwanza, Dodoma. Na tunafurahi kusema kwamba watumishi wa umma sasa wameweza kununua nyumba kwa kutumia mishahara yao. Tumefanya hivyo kwa mafanikio katika mradi wa Magomeni jijini Dar es Salaam, mradi wa Mkundi Morogoro, kuna mradi mwingine huko Mwanza.
Tumejenga nyumba takriban 180 katika jiji la Dodoma, ambapo watumishi wa umma waliokuwa wamehamia katika jiji la Dodoma wameweza kununua nyumba kwa kutumia mishahara yao. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa tunaweza tukasema lengo hilo tumelifikia. Tunatambua kwamba nyumba zetu zina gharama nafuu kiasi fulani ukilinganisha na soko. Utafiti uliofanyika unaonyesha nyumba zetu ni nafuu kwa kiasi cha 10% mpaka 30% ukilinganisha na nyumba za aina hiyo zinazouzwa kwenye soko. Kwa hiyo hayo ni mafanikio. Pamoja na unafuu huu ambao tumeufikia, bado tunajua kwamba hatujaweza kuwafikia wafanyakazi wa kada za chini ambao tunavyoangalia mwelekeo wetu wa sasa ni kwamba tutafanya kila aina ya juhudi na maarifa yaliyopo ili kundi hilo ambalo tumekuwa tukishindwa kulifikia katika kipindi hiki tuweze kulifikia, hasa kwa kujenga nyumba ambazo zitaendana na makundi hayo ya kada ya chini na kada ya kati, ambayo haya ndiyo yenye mahitaji makubwa ya nyumba, lakini mara nyingine inakuwa ni vigumu kupata nyumba kwa sababu ya kipato chao. Kwa hiyo kutumia uzoefu wetu pamoja na mifumo ambayo tunaianzisha ikiwemo Faida Fund, tutawawezesha watumishi wa umma walio wengi kuweza kuwa na akiba ya kutosha pamoja na kukuza akiba yao hiyo ili iweze kuwasaidia katika kununua nyumba hizi ambazo zimelengwa kwa ajili yao.
Asante sana, na labda nikupe hongera sana kwa kazi kubwa mlioifanya. Kwa kweli matunda yake hata watazamaji wameweza kuona na wengi wao wameweza kunufaika na hii miradi uliokuwa unaizungumza, na tunaamini pia Faida Fund itaendelea kuwanufaisha. Labda kwa kumalizia, Dr. Msemwa, una chochote pia cha kuweza kuwaeleza watazamaji? Karibu.
Asante sana. Kwa kumalizia, mimi kwanza niwashukuru wateja wetu ambao walituunga mkono tukiwa hatuna uzoefu na wakaweza kutuamini kwa kutupa fedha zao, ambapo hatimaye tuliweza kujenga nyumba ambazo kwa sasa wanaishi. Kwa hiyo hiyo ni imani kubwa ambayo sisi tunashukuru na tunaichukulia kwa makini sana, kwa maana ya kuitumia imani hiyo ambayo wateja wetu wameweza kutuonyesha kufanya kazi kwa bidii na kuongeza ubunifu ili wateja wengi zaidi waweze kunufaika na huduma zetu. Napenda pia kuchukua nafasi hii kushukuru sana Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora kwa kutuwekea mazingira mazuri sana ambayo yamewezesha taasisi hii changa kuweza kupiga hatua katika mazingira ambayo wakati fulani yalikuwa mazingira magumu, hasa katika sekta ya nyumba, kwa sababu kulikuwa na wakati ambao uchumi ulikuwa hauruhusu watu kuweza kuweka akiba ya kutosha na kununua nyumba, lakini kutokana na mazingira mazuri tuliyowekewa na wizara yetu tuliweza kufanikisha miradi mbalimbali pamoja na kuiwezesha kampuni kufikia hapa ilipofikia. Na shukrani hizo ambazo ni kwa serikali kupitia ofisi ya Rais zinalenga kuweka mazingira ambayo tutaendelea kufanya kazi kulingana na maelekezo ya serikali ili tuweze kukidhi mahitaji na malengo ya kuanzishwa kwa Watumishi Housing. Aidha, nachukua nafasi hii kuwashukuru Watanzania wote ambao wametupokea vizuri katika soko na tunafikiri tutaendelea kushirikiana katika huduma zingine ambazo zinatarajiwa kutoka Watumishi Housing Investment, ikiwemo mfuko wa Faida Fund ambao unaanzishwa mahususi kabisa kwa ajili ya makundi yote ya Watanzania kama nilivyotaja hapo awali, makundi yote ya Watanzania ikiwa ni pamoja na taasisi za umma pamoja na taasisi binafsi ambazo zitapenda kuwekeza fedha zao kwa lengo la kukuza mitaji ili kunufaika na fursa mbalimbali zilizopo katika masoko ya fedha.
Asante sana na nakushukuru sana. Karibu tena katika kipindi chetu cha Nyumba na Uwekezaji.
Asante sana mtangazaji.
Asante. Mtazamaji, na huu ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha Nyumba na Uwekezaji, na kama ulipata kumsikiliza mkurugenzi mtendaji wa Watumishi Housing Investments, kwa kweli ameweza kutuelezea mambo mengi sana mazuri, na naamini kabisa katika hichi kipindi na mwendelezo wa vipindi vinavyokuja tutazungumzia masuala ya uwekezaji na nyumba na utapata kuelewa kwa undani kabisa. Basi naomba nikusii uendelee kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, Instagram, Twitter, Facebook, YouTube na LinkedIn. Tunapatikana katika jina la Watumishi Housing Investments, lakini ukienda YouTube tunapatikana katika jina la WHI Nyumba na Uwekezaji. Vile vile unaweza kuwasiliana nasi kwa namba zinazoonekana hapo chini au kwa kutumia barua pepe katika info@whi.go.tz au kwa kutembelea tovuti yetu ya www.whi.go.tz.
Ambapo utapata taarifa nyingi sana kuhusiana na Watumishi Housing Investment. Ulikuwa nami mtangazaji wako Mary Jane Makawia, karibu.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo, miliki. Watumishi Housing, taasisi ya umma iliyopewa dhamana ya utekelezaji wa mpango wa kujenga nyumba kwa ajili yako mfanya.